Sikujua. Mbona umekaa hapo hujaenda shule? We nani? Na mbona umefanana na mimi? Sikujua. Usijali, mimi ni rafiki yako, naitwa Dada Mzuri. Dada Mzuri, mimi nimekaa hapa nafikiria nitamwona wapi mama yangu na baba yangu, maana ninatamani kuwaona. Sikujua. Usijali, siku moja utamwona mama yako na baba yako, ila kuweni makini, muda wowote kuna kitu kitatokea mule ndani. Tatizo? Tatizo gani hilo dada Mzuri? Sikujua. Usijali, baba yako Kinyota kuna shida itamtokea, lakini usijali, mi nipo, nitawasaidia. Aya, acha mawazo, nyanyuka hapo uende shule.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina.
Hapa ndo sehemu mwafaka, si unanielewa? Angalizo, tunaenda tuwe makini, tuhakikishe huyu mtoto leo lazima tuishi naye.
Ila mjomba, kwa nguvu ya hii dawa lazima tummalize.
Tuondoke.
Sikujua mwanangu, kaniletee maji ya kunywa ndani.
Sikujua. Leo hujaenda shule? Kakuletea juisi. Kakuletea juisi shangazi yako.
Kunywa basi.
Na leo nimepanga tutoke twende tukazunguke maeneo ya bichi, kwa sababu shangazi yako kashatangulia bichi. Sikakwaga. Kwa hiyo si wenyewe tujiandae tuondoke tumfuate shangazi. Akunywa kidogo, kunywa mwanangu.
Kunywa, yaani hiyo ni yako peke yako. Tunakupenda balaa.
Tayari.
Mjomba, mjomba, fanya haraka, hii ishakuwa soo hii.
Wapi nitapata msaada? Nuru.
Mwenzenu mimi naumia.
Nini hiki? Ah, naona safari imewadia. Ulikuwa unanisubiri uniage.
Hili ni begi lako na lina nguo zako. Hapa ndani utakiwi. Hapa ni kwangu na mume wangu ndo ameacha haya maagizo. Ukifika mguu wako uishie hapo hapo uliposimamia. Sijui unanielewa? Yaani hapa ndani hauna nafasi tena. Ondoka.
Unasemaje wewe? Yaani ndani kwangu unanitolea begi nje. Wewe binti, naomba unisikilize. Hapa ni kwangu, sio kwako. We kichae, mimi na wewe, anaotakiwa kutoka humu ndani ni nani? Ni wewe. Hapa ni kwangu. Sawa eh? Umesikia? Huo uchizi wako huko huko, sio hapa kwangu.
We jeuri eh? Hivi unaelewa unachokiongea wewe? Bi mkubwa, humu ndani hauingii. Siwezi kuishi na mwanamke jeuri. Alafu umeishi na mumeo miaka mingapi? Umewahi kumtimizia haki yake ya ndoa? Umewahi kumpa haki yake ya msingi? Kwa mapenzi niliyompatia ndo amesababisha onekane kama mke jina tu. Kwa hiyo unaweza ukashikana hili begi lako na hizi nguo zako, uchafu wako, virago vyako, ukaondoka.
Wewe subiri kwanza, maanake wewe nikikuchekea naweza nikaondoka kweli. Sasa subiri nikuonyeshe kusema mimi ndo mama mjengo, mimi ndo ninaomiliki huo mlango uliosimama wewe. Hunijui vizuri mimi kiwembe, subiri. Wewe mwanamke mjinga, mwanamke mpumbavu, usilazimishe mahusiano, sawa eh? Hapa ni kwangu. Kama unataka kuondoka, ni uondoke wewe, uniache mimi. Sio unaforce mimi kuondoka. Una akili sawa sawa? Unanijua vizuri mimi. Mimi ndo kiwembe, ukimsikia mwingine photocopy. Alafu nina majeshi kila upande. Wewe na huyo aliyokuagiza wote hamuniwezi. Na yeye anajua vizuri, ndio maana akakuona wewe zumbukuku akakutuma uniambie mimi niondoke. Mpuuzi mkubwa wewe. Kama anaweza kunifukuza, si angenifukuza mwenyewe?
Plani A nimefeli, plani B achomoki.
Nipo na nyie bega kwa bega mpaka adabu iwashike.
Yule sikujua huyo.
Mimi nashangaa mjomba, sikujua yule si tulimwacha mapolini.
Anakuja.
Baba, Dachuchu, bora hata mvua rudi, maana nilikuwa na njaa sana.
Wewe si unamsikia mdogo wako anasema ana njaa huyo.
Sasa uende ukampikie au?
Kwani mama yako hayupo?
Ndio hayupo.
Sasa si ukampikie?
We mjomba, we nenda tu kampikie. Mimi ah.
Sikia, sikiliza sasa. Wewe tangulia, sisi tunakuja. Wewe sikujua kweli au?
Mimi ndo nashangaa mjomba, amefikaje fikaje hapa? Mbona haya mauzauza?
Kweli sielewi hapa, sielewi. Yule sasa sikia, mimi naenda mgundini.
Ah, we mjomba, hapa hamna kuondoka mgundini. Yaani we mtu tumemwacha kule mapolini, alafu sasa hivi tunamkuta hapa nyumbani, alafu unaniambia nibaki naye peke yangu nimpikie. Ah, we mimi siwezi. Tushuke wote twende ndani tukampikie.
Ah, ya, ukizungumza hivyo kwani wewe sikujua hujamzoea wewe? Wewe si umemzoea sikujua wewe?
Ah, mimi sijamzoea.
Mijitu mingine bwana, kama imetumwa. He, sasa wewe kazi unayo.
Ndio nishachukua, utaongea, utamaliza, utabaki hapo hapo.
Moyo umekauka, nateseka, naumia, nimekukumbuka.
Vipi? Mbona kama uko sawa kipenzi?
Mume, huyu mkeo kanipiga. Alafu kadai umemwambia nitoke humu ndani. Unitaki tena. Katoa kila kitu changu nje. Anasema niondoke.
Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini? Unataka kitu gani kutoka kwangu? Eh? Umetoa wapi hizo nguvu za kunyanyua mikono yako hiyo na kumpiga huyo mwanamke? Huyu mke wangu mimi, kipenzi changu. Alafu iwe mwanzo na mwisho.
Sijamgusa, anasema nimempiga. Ningempiga je? Si ungekuta maiti humu ndani? Alafu naomba unisikilize. Wewe sikujua wako mchawi na huyu mwanamke wako kisokolo kunywa wako. Siku sio nyingi mtalia humu ndani, alafu hamtaamini mimi ndo kiwembe. Hujaguswa, unasema umepigwa. Subiri, kimbunga kinakujia.
Hebu nisikilize. Mimi kauli yangu ni ile ile. Kama unaona humu ndani tunakubana, unaweza ukatupisha. Sitaki ugomvi na wewe, sitaki maneno maneno na wewe. Kiwembe, huyu kaja hapa kwa ajili ya kusababisha hii nyumba iwe na furaha. Kwa hiyo sasa hizo chokochoko unazozileta wewe mimi sizitaki. Unaweza ukatupisha. Alafu kitu kingine, iwe mwanzo na mwisho.
Kunyanyua mkono wako na kumpiga huyu mwanamke, nitakupiga wewe. Baby, yuko wapi sikujua?
Yupo shule.
Ah, yupo shule. Hajarudi. Wewe. Tuanze tu chumbani.
Mimi naumwa. Kanipiga ni kila siku hapa nauma.
Kakuumiza?
Ndio.
Ah, usijali nakubeba. Mimi tena nipo kwa ajili yako.
Ndo penzi paje. He. Tunagawana maumivu sasa hivi. Labda sio mimi kiwembe.
Wapi nitapata msaada?
Ehe, msomi. Msomi bora nyumba mzima ni wewe peke yako.
Shangazi, kwani mimi kosa langu nini? Ndio kwanza nimetoka shule.
He, kosa lako ulijui? Kosa lako wewe ni kurudi ndani ya hii nyumba. Afu sikiliza, watetezi wako wote wameondoka leo. Sasa naomba uondoke, uende huko kwenu, hapa sio kwenu, sawa eh?
Hata wewe hapa sio kwako. Hivi mbona unamnyima amani huyu mtoto? Mbona unamnyima furaha? Mtoto katoka shule unampa maneno ya karaha. Unavyomwambia aende kwao, wewe hapa kwako, hapa kwenu, wewe mwenyewe nimekustiri tu. Aya, huyu aende kwao wapi?
Kwani huyu mtoto alikuwa anakaa hapa? Si alikuwa anakaa huko mitaani? Harudi huko huko mitaani alikokuwa anakaa, sio hapa. Alafu unapozungumzia mimi kumbuka ni mke wako, ulikuja kunioa kabisa, ndoa ya halali na cheti kipo, wanasheria wote wanajua, popote pale nikisimama mimi ni mke wako, sawa eh? Shangwe na vigelegele, hujalazimishwa baba kunioa mimi. Wewe chunga huo mdomo wako, sio unaponiona nimepoa unanichukulia kawaida tu. Mimi ni mke wako na nina haki zote za kuimiliki hii nyumba, sio huyu kimada wako uliomleta humu ndani. Hatambuliki kiserikali, hata mama mkwe mwenyewe hamtambui. Huyo ni mwanamke au malaya tu umejizolea umemleta humu ndani. Alafu sikiliza, ninachotaka kuja kukifanya humu ndani, sitaki mtu yoyote yule anilaumu. Sio wewe, sio malaya wako, sio huyu sikujua wako chokoraa.
Alafu baba, kuwa makini na maneno ya shangazi, maana sasa hivi simuelewi.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa.